Asante na karibu tuweze kuendelea sehemu nyingine na dokta, na kama ambavyo niliomba pale nikasema usitoke kwenye TV yako, Dokta yupo na sasa tuko hapa tuweze kuendelea mbele. Karibu sana dokta, karibu sana Evans.
Asante brother, asante mwanangu. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka tulianza kuongelea contrast kuhusu unyenyekevu. Kwa lugha nyepesi tunaleta mwanga na tofauti iliyopo ndani hapo, kwani usipoelewa unyenyekevu maana yake ipasavyo utafeli kikamilifu kuishi. Leo tulete picha hiyo katika mtiririko wa mawazo yetu. Tulisema hapa bado tunajenga historia. Historia ina impact kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, ni nyeti. Mambo yote tunayoyafanya yanabaki katika archive kuwa historia, na dunia hii tunajua kwa sababu ya historia. Hata imani yetu, imani inapata nguvu zaidi kwa historia. Ibrahimu alivyokuwepo, Israeli walivyokuwa, watu waliotutangulia walivyoishi. Usipo soma ipasavyo historia, utakosa mwanga wa kuishi katika dunia hii, kwani watu wengi wanaoendelea katika makosa na wanakaa katika purukushani za hapa na pale kimaisha ni wale ambao wanafikiri wao ni wa kwanza kuanzisha maisha hapa dunia hii. Neema pekee tulio nayo sisi kizazi chetu ni kwamba kuna vizazi vingi mno vilitangulia awali kabla yetu. Kwa hiyo wameweka mifano kama legacy ili sisi tufuate. Nilikuwa naongea na ndugu yangu nikamwambia, nini hamsomi familia? Familia kama tulivyozaliwa, inabidi mtu elewe familia yetu nyota yake inatembea wapi. Watu wengi tunaishi tunaenda na vurugu hiyo hiyo. Mtu inabidi ustadi, uangalie familia yetu kasoro zake ziko wapi. Kuna familia vizazi kwenda rudi wanakunywa lakini sio walevi. Lakini kuna familia vizazi nenda rudi ni walevi, hata kinywa glasi moja ameshalewa. Kwa hiyo utekelezaji maishani mwa hao ni ngumu. Na wewe umezaliwa baada ya vizazi vingi, una muda wa kustudy story hiyo. Manake mawazo yatakuwa na vurugu. Mawazo yanapokuja kama signal, tumeisema mara kwa mara, ndugu mtazamaji, kuna njia zake zina mawazo yanapitia. Kuna nguzo nne nyeti, ziko nane kwa picha, lakini zote kuna za juu na za chini. Misingi yake tulikuwa tunalinganisha za juu na chini, tukapata picha kwamba ni thabiti Biblia kuwa reference kwetu, sio kidini bali kisomi, sio kidini. Na mliotufuata muda mrefu mnajua sisi sio wakereketwa wa dini, bali waumini wa Mungu Baba aliyetuleta dunia hii in the first place. Now, tunaposema unyenyekevu na play role kubwa sana katika historia ya mtu na mtu kuwa stable katika dunia hii. Tunapomwongelea Bwana Yesu Kristo, tunaongelea historia yake, na picha unaopata pale ni unyenyekevu wake na utayari wake kwa utumishi. Ukisema Mtume Muhammad vile vile, Buddha, utakuta utumishi wao ulikuwa umetukuka, walikuwa humble, walikuwa hawana makuu, wako tayari kuwa watumishi kwa niaba ya wengine, na hadi kesho dunia haiwasahau, na wengi wanakuwa hadi mashabiki wao watu. Kuna mashabiki wa Kristo, mashabiki wa Mtume Muhammad, kuna mashabiki wa Buddha ambao ni wakereketwa, wanakuwa pia na balaa, kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki hawana haja na uelewa, wanafuata hisia zao tu. Hao watu tunaowashabikia, hao watu tunaowafuata ambao wamebaki watume, manabii na kadhalika, hao watu walikuwa na sifa tukufu ya kuitwa wanyenyekevu, sio kwa watu bali kwa Mungu Baba. Wote ambao wanajishusha ni wale ambao wanajifanya wanyenyekevu kwa watu, ili watu wasinione mbaya. Watu wana mamlaka gani ya kukufanya uwe hai? Kwa gharama kubwa watu wamefia mahospitalini. Ukiangalia bili iliyotoka hapo zaidi ya milioni 500, karibia bilioni imekwenda za Kitanzania ili mtu atibiwe, lakini amekufa.
Sio kwa sababu ya kipato, sio cha watu, sio kwa sababu ya mali watakaokupa, lakini Mwenyezi Mungu. Unyenyekevu inabidi uelekee kwake Mungu Baba. Sijasema mke usimnyenyekee mume wako. Maandiko anasema mke umnyenyekee mume ili uwe na nafasi ya kumuhendo. Kwa sababu mwanamke mnyenyekevu ni yule ambaye aonewi na mwanaume. Kwa taarifa yako ndugu mtazamaji, mwanamke mnyenyekevu ni yule ambaye mwanaume anamtegemea, kwani yeye ndiye support ya mwanaume, ndiye anayembeba mwanaume. Mnyenyekevu mwanamke ni yule anayemuelewa mwanaume, kwani wanaume kwa asilimia kubwa ni wale ambao hawajielewi, hatujielewi. Kwa hiyo mwanaume akipata mwanamke anayemuelewa anapona. Sasa kwa kizazi hichi ni kazi na muziki kupata mwanamke anayekuelewa. Watu wengi tunalenga kuelewa tunaoyaelewa tu, mambo ambayo tunapendelea, kwa sababu tunakwenda na tunayoyataka kuliko yale tunayoyahitaji. Mwanadamu ili uishi stable inabidi uelewe unahitaji nini, sio unataka nini. Ukiwa una focus kwa unachokitaka utapambana mwenyewe. Mungu anatupatia, anatujalia yale ambayo tunahitaji, haja zetu, sio yale tunayoyataka. Ukitaka kitu usiombe Mungu, go for it, nenda kutafuta mwenyewe. Ndugu mtazamaji, unyenyekevu, tunaposema unyenyekevu kwa Mungu ni according to instructions zilivyotolewa. Mwanamke, mwanamama alisema amnyenyekee mume wake. Mwanaume aliambiwa ampende mke wake. Zote zinatembea na utukufu na sifa hizo hizo. Anayependa unamsoma kama mnyenyekevu.
Anayependa.
Yeah. Anayependa ni yule ambaye amejikita katika kutimiza makuu kwa usawa wa mapenzi ya Mungu. Aliyenyenyekea ni yule ambaye amejikita kutimiza makuu kwa usawa wa mapenzi ya Mungu. Maanake upendo na unyenyekevu hakuna tofauti. Kuna wanaume ambao tuna ujinga tawala kulingana na misingi ya kidini ambayo hakueleweka pia na kadhalika. Mwisho wa siku tunadhani mwanamke kunyenyekea, sisi kupenda, maanake yeye anakuwa subject, sisi wanaume ni watawala. Ndio maana vurugu inaendelea duniani, jinsia haieleweki, watu wanapigia kelele, wazungu ndio kabisa ujinga wao umesomeka. Tunakwenda counter nature, kisa kutokuelewa maagizo ya misingi, kutokusoma historia ilikuwaje tangu zamani. Mwanaume kumpenda mke wake ni kumnyenyekea pia, na mwanamke kumnyenyekea mume wake ni kumpenda pia, kwani kilichonyenyekea kinapendwa,
Mm.
kilichopenda,
Kilichonyenyekea
kilichonyenyekea kinapendwa,
kinapendwa. Absolutely.
kilichopenda kimenyenyekewa.
Kimenyenyekea. Absolutely.
Umepata hiyo?
Kabisa.
Maana yake upendo na unyenyekevu ni vice versa, na ukisoma sifa zake ni sawa sawa na body and mind, mwili na fikra, sawa na bahari na anga, rangi ni ile ile, ni blue.
Mm. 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 Blue.
Moja yuko chini hapa tunamuona chini, mwingine yuko juu. Lakini ukipanda sana na ndege utakuwa unahisi kama unatembea tu kwenye bahari, na ndege inapendelea kwenda usawa wa bahari, kwani ndio link ya mipaka, alafu ndio usalama wake pia vizuri. Lakini ukiangalia anga ipasavyo utaona kama unaangalia bahari tu. Upendo, unyenyekevu ni kile kile. Anayempenda Mungu anamnyenyekea Mungu.
Mm. Mm. That's true.
Tuko sambamba?
Yes.
Anayemnyenyekea Mungu anapendwa na Mungu.
Anapendwa na Mungu.
Anayependwa na Mungu anamnyenyekea Mungu.
Mm.
Ni kile kile. Ukipenda utakuwa unaashiria sifa zile za unyenyekevu, za utumishi, kwani mwenye upendo ni mtumishi mkuu, ni yule ambaye ana vya kwake tu. Mwenye upendo ni yule ambaye anaelewa kwamba tulizaliwa ili tufanikiwe na turudishe. Kwa hiyo ukishafanikiwa unarudisha, ndio mwenye upendo. Furaha tele watu wakiwa nakula, wewe ulitoa pesa, ni zaidi ya pesa iliyokaa benki. Pesa iliyokaa benki inaweza ikakupa stress na ikakudepress, lakini pesa ulioandaa chakula, hafla maalum tu kwa ajili ya watu waje kula tu, Furaha utakaopata ni tofauti na stress ambao ungekuwa nao ukiwa unajua na hela, na wengine anaogopa nikifa nitamwachia nani? Si ni karatasi tu. Pesa isipokuwa na mpango ni karatasi bado. Tena kwa taarifa yako, thamani yake ni mtazamo tu. Gharama zilizotumika kutengeneza quarter dollar, kama hapa kwetu zile coins zetu, gharama zinazotumika kutengeneza hizo ni kubwa mno kuliko zinazotengeneza noti. Yani hiyo quarter dollar, yani inaingia mara 4 kwa dola moja hiyo quarter. Lakini noti ya dola 100 haijagharamiwa sawa na hiyo quarter. Haiungui na moto ya kawaida. Manake thamani yake ni namba tu iliyoweka pale na mtazamo uliopo na mamlaka iliyotolewa kwa noti hiyo katika mabadilishano. Let's get back there. Tunaposema unyenyekevu, ndugu mtazamaji, ni key element katika thoughts process, mchakato mzima wa mawazo. Katika mchakato wa mawazo, unyenyekevu unakuwa na play role gani? Mawazo ni dynamic. Mawazo yanavyokuja yanakuja dynamic, yanakuja sio kutuama wala kukaa, yanatembea. Ndio maana ukikaa mawazo yanakwenda kwa, yani ukikaa mawazo yanatembea yenyewe. Na kati ya mwanaume na mwanamke ubongo wetu unatofautiana. Mwanamke anatawaliwa na limbic, anatawaliwa na emotional brain, na mwanaume anatawaliwa na homo sapiens brain, anatawaliwa na upande wa kuume ambako kuna mantiki. Kwa hao wawili, mtu ambaye ana kasi mkubwa sana katika mawazo ni mwanamama. Mwanamama anaweza kuwa multitasking katika mawazo yake, ana uwezo mkubwa wa kutembeza mawazo.
Sorry, hii ndio inamaanisha mwanamke anaongea sana kuliko mwanaume kwa sababu ya hiyo.
Yeah, vyote vina link.
Inaweza.
Ana maneno mengi ya kuongea zaidi ya mwanamume.
Okay.
25,500 words a day average.
Per day 25,
Yeah. 5,000, 25,500. Mwanaume ni 12,500. Manake ni kama nusu yake.
nusu yake.
Kwa hiyo mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuutter maneno, na ndio mwanamke aliyekomaa ni yule ambaye anajua kunyamaa.
What do you mean?
Anajua kunyamaa kimya.
Kunyamaza. Kunyamaza. Ah, okay. Wow.
Ni yule ambaye ana control utterance yake, amekomaa. Manake mwanamke ambaye anaweza kawa na siri ndio mwanamke aliyekomaa. Kwa sababu siri inakaa kwa mwanamke saa 34 tu anaanza kuhisi kutoa. Hawezi, kwa sababu mimba haikai moja kwa moja. Ardhi ukipanda hata Google itatoka tu.
Saa 34.
Yeah, ukitaka siri isiwe siri umwambie mwanamke. Unasema ndio anaweza kamudu.
Saa 34 tu.
Yeah, so aliumbwa hivyo. Ndugu mtazamaji, tunavyoishi hapa, dynamism ya mawazo, mawazo yanavyokuja, yanapoingia kwa mwanaume na kwa mwanamke, kazi inakwenda tofauti. Ila ndio maana mwanamke ameumbwa kunyenyekea, kwa sababu unyenyekevu unapooza makali, unyenyekevu unapunguza kasi.
Unyenyekevu.
Yes. Mnyenyekevu ni yule ambaye kiasi ni rafiki yake, na tulisema kiasi ni mbegu ya upendo. Ukiwa na kiasi una uwezo wa kupenda. Ukiwa na furaha bado hujadhihirika, unaashiria. Narudia, mwenye furaha anaashiria upendo, kwa sababu upendo ni invisible. Mwenye furaha anaashiria upendo, lakini mwenye kiasi anadhihirisha upendo.
Mwenye kiasi
Mwenye kiasi amedhihirisha upendo.
anadhihirisha ule upendo.
Maanake yeye tayari. Ukiona mtu ana kiasi, ana kasi, ana kiasi. Hata katika kasi yake ana kiasi, ajilinganishi, anakwenda na maisha yanavyokwenda. Wakilala njaa wanalala. Ndugu zangu, sisi tunaongea mbele yenu, tulilala njaa pia, tuko na baba na mama yetu.
Yes, yes.
Lakini leo hii ndoa inakufa kwa sababu eti baba hakufanya birthday party ya mtoto, wakati birthday yenyewe ni upungufu wa siku za kuishi. Kila unapo celebrate birthday siku zinapungua. Siku ya birthday inatakiwa mtoto amshukuru mzazi. Leo sisi wazazi tunahangaika, unamtengenezea mtoto birthday party.
Kisa tuko tusemeje, tunadaiwa sana kifikra,
Hiyo nimeielewa.
tunadaiwa sana, baba na mama mpatani. Kwa hiyo sehemu pekee unakwenda kwa watoto ambao ni washirika waumini wenu, uhakikishe wao wanakuamini wewe, wanakufuata wewe. Kila mzazi anataka ajipendekeze kwa watoto, wamuone yeye anafaa. Mimi nakumbuka Bwana awalaze salama wazazi wangu wapendwa, miili yao tu ndio hamna, lakini wao wapo kupitia sisi wanaishi. I remember ilikuwa ikifika hiyo tarehe 21 March hiyo, kabla haijafika siku mimi nilizaliwa, mama anakuita akamwambia, nilikuzaa kesho, unikumbuke, uangalie utafanyaje. Baba ikifika siku yako ya birthday akamwambia, you gotta do something sir, ulizaliwa leo, manake inabidi utushukuru sisi tuliokuleta dunia hii.
Mm.
Lakini sisi wazazi, hata unavyonisikia hapa, kwa sababu umesharogwa, alafu unataka kujipendekeza, kwani una vigezo vya kupendeka.
Du.
Sasa unaona huyu dokta anaongea mambo gani? Ujinga huo. Tafuta akili yako sasa imekaaje? Kwa sababu hutaki kujifunza kwa historia. Siku zinavyokwenda mbele, yule mtoto unayemtetemekea atapata mke wake, atapata mume wake, atamkumbuka zaidi yako wewe, atapata watoto wake, atakuwa na muda na wao zaidi ya wewe.
Jesus.
Na ndivyo ilivyo, sio dhambi.
Mm.
Mtoto hawezi kubariki mzazi, ndugu mtazamaji. Mzazi tu ndio unaweza kubariki mtoto wako. Birthday, ndoa inakufa kwa sababu ya birthday. Watu sisi tulikuwa tunakaa, mnaangalia, mnakwenda kucheza, mama anawasha moto, anaweka maji, amjui ameweka maji ya nini, matumaini tu, mnacheza. Ndugu, njaa ni hapa kwanza. Yaani ukiacha tumboni unaweza ukasurvive, lakini ukipeleka kichwani, njaa ikishapanda kichwani ni balaa. Tunacheza, unafikiri anabandika kitu, siku inaisha.
Du.
Mtu hafi kwa njaa ya siku moja. Tena kwa taarifa yako, njaa inafungua akili. Uwezo wa mtu unasomeka akikwama, uwezo wako unasomeka ukikwama. Ndugu, ukiwa na maisha yanateleza, unaishi kwenye maporomoko, utakufa mapema. Maisha sio poromoko, ni mtiririko. Are you there, son? Tuko hapa brother. Ndugu mtazamaji, mtu mwenye kiasi ametame kasi. Mwenye furaha anaashiria uwepo wa upendo, lakini mwenye kiasi ni yule anayedhihirisha upendo, kwani anayeweza kupenda ni mwenye kiasi tu. Usipokuwa na kiasi utafeli kupenda, kwani ukiwa na kiasi utaweza kuelewa Jimmy yukoje, ana operate vipi. Ukiwa na furaha tu unaweza kumwahidi kichwa cha Yohana Mbatizaji, alafu mbele ya safari unajuta kwa sababu furaha ilizidi, umeshaahidi kichwa.
Na huwezi kukipata.
Si ndio yule mfalme Herodi, mtoto amecheza, furaha imezidi, hana kiasi. Kaambia niambie unataka nini? Anambia kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ndio maana inashauriwa kisaikolojia, ukiwa na pressure ya aina yoyote ile usiamue, inabidi uwe balanced.
Mm.
Ukiwa na umechukia sana usiamue, ukiwa umefurahi sana usiamue, inabidi uamue ukiwa neutral.
Eh.
Neutral ndio kiasi.
Furaha ikizidi usifanye, usitoe maamuzi yoyote.
Yeah, ni tension hiyo.
Usiseme ni
Yeah.
wala ukiwa na hasira. Vitu viwili hivyo.
Yani tension ikiwa kali usichukue uamuzi wowote, utakosea.
Mm.
Kiasi hakuna.
Mm.
Mwenye kiasi ni mnyenyekevu. Una linki unyenyekevu na kiasi, na unapopata picha ya unyenyekevu kwa kiasi, moja kwa moja unaona kwamba kasi inakuwa tamed. Sio tunapoongelea kasi, ni kasi ya mawazo. Wahenga walisema haraka haraka haina baraka.
Haraka haraka ni kutokuwa na uwezo wa kudhibiti kasi. Na mtu ambaye hana haraka haraka, hana uharaka haraka, ambaye ni mvumilivu, anayetarajia kula mbivu, ni yule ambaye ni mwenye kiasi. Tuweke mwanga sasa hapa.
Mhm.
Mvumilivu ni yule ambaye ana kiasi, ni mnyenyekevu, ni yule ambaye yuko humble, historia yake, mawazo yake yako tamed, yakija na dynamism yake kali, yanakuwa tamed na controlled. Ukiangalia kuna mtu alikuwa nadhani wanaume wanakuwa wachache, wanawake ni wengi, analeta idea kwamba ndio philosophy yake, inabidi mwanaume aoe wanawake wengi kwa sababu wako wengi dunia. Hiyo analysis sio sahihi. Wanaume wote hawakuzaliwa ili waingie kwenye ndoa na wanawake wote hawakuzaliwa ili waingie kwenye ndoa. That's point number one. Kama imani yako inakuruhusu na wewe una hakiki hiyo, unajua nena na option hiyo. Usiseme wanawake ni wengi. Kuna sababu ya wanawake kuonekana wengi, kwa sababu hawafi wengi zaidi ya wanaume. Sio kwamba walizaliwa wengi. Wanawake hawafi sawa na wanaume. Wajane ni wengi kuliko wagane. Mwanamke ana chances za kuishi muda mrefu kuliko mwanaume. Hata kwa njaa bila kula wala kunywa, mwanamume anakufa baada ya siku 6, mwanamke anakwenda siku 7. Wanaume tunachemka kwa sababu ya kutokujifunza unyenyekevu, tukizani kwamba mwanamke ndio ananyenyekea sisi tumtawale. Kumbe vyuma sasa vinakaza, kasi haieleweki, unapata ajali kila leo ya kimawazo, ajali ya kimipango na kimaisha.
Mm.
Wanaume tunakufa wengi kuliko wanawake, ndio maana idadi yao inakuwa mkubwa kuliko sisi.
Mm. Mm.
Hawako wengi randomly. Vitani wanaume ndio walikuwa wanakwenda, wanaume wanakufa wengi, wanawake wanabaki wanakuwa wengi zaidi.
Mm.
Makosa hayo sio ya Mungu, ni sisi ambao tunataka kupigana na kuuana. Mwanaume anatend kutengeneza vitu vya kumaliza wengine katika competition yake. Mwanaume akiwa na awala, mwanamke atajitahidi amzidi huyo awala. Ndio maana mara nyingi mwanamke akipumbazwa pia kwa ujinga wake, anamuuliza mwanaume yule ana nini ambacho mimi sina? Maanake yeye lengo lake inabidi amzidi yule, anayezidi ndio anapita. Lakini kwa wanaume sio kuzidiana. Mwanaume akiwa na affair, mwanaume anataka amuue yule mwanaume mwingine, amuondoe kabisa. Ina maana mwanaume sisi lengo letu kuondoa kabisa watu, lakini mwanamke yeye anataka competition ambayo ni loyo, amzidi kidogo.
Yes. Mm. That's true.
Ndio maana mwanamke anajipamba, anajilemba wakati wote ili aonekane yupo.
Talk, doctor. Talk.
Are you getting that?
Yes.
Yeah.
Yes. Powerful.
So akina baba tunakufa wengi kwa sababu hatuna unyenyekevu, tunajihesabu sisi ni wafalme, alafu unasema mwanamke kaa kimya.
Powerful.
Na wengine wanaleta mistari, Paulo alisema mwanamke nyamaza, ukae kimya.
Una komandi mkali.
Ndugu, maandiko yale ukiyasoma kwa ubovu, ndiko tunakoelekea kwenye poetry, kwenye wisdom. Ndio hatua yetu ya tatu itakuja baada ya historia, ili tuelewe kupanda mbegu kabla hatujaona katika mawazo.
Mm. Mm.
Ndugu mtazamaji, unyenyekevu unatengeneza kasi kuwa controlled, mawazo yanakuwa balanced. Na nilikuwa nasema uvumilivu ni sehemu ya unyenyekevu, lakini uwe makini. Uvumilivu umekosewa sana, contrast yake na subira ni mambo mawili, inabidi uelewe tofauti. Kuna tofauti kati ya kusubiria na kuvumilia.
Mm?
Subira ni kwa muda, uvumilivu ni kwa maisha. Uvumilivu ni hadi mavuno yapatikane.
Subra
Subira ni wakati uko pale kwenye mstari kama benki, sio uvumilivu.
ni kwa
Unakwenda benki, kaunta iko pale, wewe ni mtu wa 20.
Hiyo subra.
Hapo ni subira, sio uvumilivu.
Uvumilivu.
Mvumilivu ni yule ambaye ana kiasi, maana yake anajua detail zote zilizopo ndani ya kaunta.
Mhm.
Hataambiwa kwamba Mtandao unasumbua.
Mhm.
Mvumilivu ni yule ambaye asubiri kutoka maamuzi ya mwingine. Mvumilivu ni yule ambaye amekaa usawa wa mpanzi mwenyewe,
Mm, mm, mm.
ameweka mbegu yake.
Mm.
Ndio maana wahenga hawakukosea Kiswahili, wakasema mvumilivu ula mbivu. Kwa hiyo yeye ndiye mpanzi, aliweka mbegu yake, anasubiria. Sio bahati nasibu ya kucheza kamari, sijui ya kubahatisha kuishi.
Mm-mm.
Ana uhakika nimeweka hapa mbegu, afu mbegu haionekani, ni ardhi tu, hakuna counter kama subira inavyodai.
Mm, mm. Yes. Yes.
Mwenye subira anasubiria kwa muda. Ndio maana kwenye subira kuna pressure,
Mm. Kuna subra?
kuna pressure.
Come on.
Yeyote ambaye yuko kwenye mstari ya kusubiria pesa kuingia ama kuchukua pesa yake, kuhudumiwa benki, ama ambaye amekaa kwenye mstari ama kwenye vitengo vyote, unasubiria visa, unasubiria pasipoti, unasubiria ID, popote pale subira, kwa sababu maamuzi hayakutegemei.
Kuna pressure.
Lakini mvumilivu anaelewa maamuzi kwamba hapa nimeweka mbegu kwa mwanaume huyu, tabia za kwangu nazipanda ndani mwake. Sasa hivi ni mwanaume katili, lakini na imani mbegu yangu haitafeli, baada ya muda itachipua tu. Huyu mwanamke anayeonekana ashikiki, asomeki, aeleweki, na uhakika nimepanda mbegu ndani mwake. Ndugu zangu, usipokuwa mvumilivu utakuwa na tolerance, and whatever you tolerate shall grow. Ukivumilia jambo litakuwa, ukivumilia ukatili utakuwa. Kuna ndugu aliniuliza swali, ni mmoja wa wanafunzi wangu wa karibu, akasema, sasa dokta, umesema mwenye upendo aoni makosa, sasa inakuwaje mtu ambaye ni muhuni?
Mhm.
Sasa ukiwa nampenda tu nakaa tu hivi na uhuni wake. Nikamwambia uhuni sio makosa, uhuni ni tabia. Ukisema ni kosa, jambo ambalo ni kosa sio kawaida, lakini uhuni ni kawaida.
Sababu ni tabia.
Ukikaa unaishi katika ndoa na muhuni, ina maana ulikosea chaguo in the first place. You got to be honest.
Ah, come on doctor. Ah.
You see that?
Ah.
Eti mume wangu ni muhuni, haeleweki. Ulikosea chaguo. Anakosa makosa mengi. Hayo sio makosa, ni tabia.
Ni tabia.
Mkubali kuoana na simba, wewe ni nyati. Sasa unaanza kulalamika, yani sikujua kwamba nimeoa simba, kila leo najificha. Ukitaka kwenda kutembelea ndugu yako inabidi uende kwa kificho. Ukitaka kwenda kusali unajificha. Ukitaka kuwa na rafiki unajificha. Unaogopa simba.
Mm.
Umefanya kosa in the first place. Hiyo hapo, kwa sababu mwanadamu yote anaweza akakosea, ndugu zangu. Hatuko wakamilifu. Hata sisi tunaongea mbele yenu sio wakamilifu. Tuliwaambia tumekosea sana, ndio maana tunaboreshwa.
Tunaboreshwa.
Lakini ni kukosea, sio tabia ambao unajulikana kabisa wewe ni muhuni, wewe ni kiwembe. Ukikaa na mtu wa namna hiyo, eti siku ndoa kila siku anakosea, hapana, sio makosa hayo, ni tabia. Ni simba yeye, sio kwamba amekosea hataki kuwa nyati ama hataki kuwa twiga, hataki kuwa swala. Ni simba yeye, usimsubirie hata metamorphosis ingefanyika, kipepeo kinakuwa kiwavi,
Mm.
lakini metamorphosis, lakini hiyo haifanyikaki kwa simba. Ili tufunge ukurasa kwa clean, tunasema admit kwamba ulikosea choice in the first place. Kama ni tabia za mtu, makosa unaweza ukamudu.
Okay.
Mvumilivu ni mnyenyekevu, ni yule ambaye anategemea matendo yake kuwa mbegu katika maisha ya yeyote yule ambaye anatarajia kuvuna kwake. Wewe uchangage kwenye harusi za watu, unataka wachange kwenye harusi yako, utamlaumu nani wasipochanga? Kwenye misiba uchangi, utamlaumu nani wasipokuchangia?
Utaona tu na mimi sichangi, utaona ni kawaida. Hujapanda mbegu katika maisha ya huyo mtu, unatarajia uvune nini? Unavumilia nini pale? Unasubiria. Na ndio wanaokata tamaa mapema, ndio wanaojaza mahakama na daftari za ustawi wa jamii kwenda kutaka taraka, kwa sababu katika maisha ya yule mtu hujapanda chochote cha maana maishani mwake.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Alafu unasema nimevumilia vya kutosha.
Oh my goodness.
Umevumilia mbegu gani uliweka katika ardhi hiyo? Huyo mwanaume anapiga kelele, huyu mwanamke nimefanya juu chini ili akae sawa. Umeweka mbegu ya ulevi wako maishani mwake. Katika maisha huyu mwanamke umejaza mbegu ya uongo wako na uuni wako. We mwanaume umeweka mbegu ya kumpiga, kumdharau. Ndio nasema unavumilia mwanamke akae sawa. Au uko romantic, hajui kuongea naye vizuri, kumwambia I love you na ni muziki mkubwa. Ukumbuke hata lini ulisema nakupenda mke wangu. Na wewe mwanamama unadhani unavumilia huyo mwanaume ambaye kila leo ukikaa na rafiki zako unamsema vibaya, unamteta, hadi na watoto unakaa na watoto unamsema mme wako, baba yao. Unakaa na watoto unawaambia, unaona ule mwanaume hana lolote, baba yenu hamna kitu. Huyu mume naye kaa naye nakaa naye tu kuvumilia tu kwa status.
Jesus.
Msiangalie status quo. Mimi nimekaa naye kwa status tu kwamba nina mume, lakini yule mwanaume yani ni toilet bag. Unaambia rafiki,
Jesus. Jesus.
labda ulisoma zaidi ya mume, una kazi zaidi yake, labda unafanya kibiashara kidogo, unalisha nyumba siku mbili tatu, umemlipia mtoto ada mara mbili tatu, inakuwa umeandika kwenye diary, ni ukumbusho wa kila mwaka. Mwanaume anapata habari hizo zote, alafu wewe unasema namvumilia.
Jesus.
Tabia zake zinakuwa vurugu tu, anatoka anaogopa kurudi nyumbani, bora akae huko nje, anaona kama ni sehemu ya ni faraja.
Jesus. Ndo faraja.
Kuna watu wanashinda baa kutwa nzima kwa sababu akirudi nyumbani yani kugombana. Ndugu, mvumilivu ni mwenye kiasi, ndiye mnyenyekevu. Tumeongelea pointi ya unyenyekevu, ya uvumilivu, kwa sababu ni element inayoakisi ipasavyo. Ukiangalia pale tunda la Roho, angalia pale mwanga nani, contrast inavyoanza kuwaka. Wanasema tunda la Roho ni upendo, upendo ni tunda. Sasa content zake zikaanza kusomeka. Sasa upendo ule una ingredients zipi ndani mwake? Furaha, amani. Unaona kwenda furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili.
Yes, doctor. Utu wema.
Unaona inavyokwenda? Angalia contrast inavyowaka.
Inavyokwenda. Yes.
Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili. Angalia uvumilivu unakuja watatu, kwa sababu yeye ni ufufuko wake. Kwa sababu number 3 ni resurrection, ni ufufuo. Ndio maana ukiwa siku ya tatu Mungu alitoa ardhi chini ya bahari, akaleta ardhi juu, akafufua ardhi. Ndio tarakimu 3 katika Bible code, code za Biblia. Siku ya tatu Mungu alisema maji yakusanyike pamoja na pakavu patoke, ufufuo. Na Kristo alifufuka siku ya tatu. Ni link na codes hizo hizo. Ukiwa katika challenge siku ya tatu utaanza kusikia unaanza kuamka. Kama unavumilia jambo kwa siku tatu, una uhakika kwa jambo hilo ambayo ina urgent, ni urgent, utaanza kufeel kabisa, kwa sababu siku ya nne ni change of steps, ni majira, ni mabadiliko lazima.
Ah! Powerful.
Ni codes za Bible. Yesu alifunga siku 40, 40 ni 4. Siku ya 40 aliona njaa, aliyejaa umungu kasikia njaa, manake amekuwa mwili kabisa, binadamu amechange. Israeli wanatembea jangwani miaka 40. 40 ni 4. Walikaa Misri miaka 40, ilitakiwa watoke. Majira ni manne, manake ni change of steps. Ndio tarakimu 4. Wenye uhai ni 4, Injili ni 4, Agano la Kale ni 4, Agano Jipya ni 4. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tuzingatie Furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Kiasi.
Mwanga unaanza, contrast imeanza kuwaka, furaha haijachangamka, amani haijachangamka, uvumilivu inaanza kuwaka. Mvumilivu anazalisha utu wema, ndio fadhili, anakuwa mfadhili
Powerful.
na ndiye anaweza kuwa mwaminifu. Ndugu mtazamaji, Biblia iko clean, maandiko yako clean. Bahati nzuri sisi hatutafsiri kidini, tunatafsiri kiakili, kisomi na tunatafsiri kimungu, sio kidini, kwa sababu tunategemea connection,
Yes. Yes. Hatuna Bible, hatuna Qurani, hatuna sehemu chochote.
hatuna sehemu tumeandika. Kwa hiyo tunategemea Mungu anatufunuliaje kwa siku. Ukiniuliza nirudie mafundisho niliyofundisha hapa Chomoza, nitakufundisha tofauti.
Yes.
Mafundisho yale yale, lakini yatakuwa dimension tofauti. Tunakwenda kama vitabu vitakatifu vilivyoandikwa. Tunafunga ukurasa kwa kusema unapanda yapi kwa huyo mtu ili uvumilie? Mvumilivu ni yule anayekula mbivu. Sasa anayekula mbivu si amepanda?
Yes.
Wewe umepanda nini? Nadhani tumeelewana vizuri hapo. Uvumilivu ni sehemu ya unyenyekevu, sio kwa ajili ya kunyanyaswa. Kwa mwanaume, kwa mwanamke, kwa mwanadamu yeyote, tujifunze kuwa wanyenyekevu, kwani asiyenyenyekea atanyenyekezwa na universe. I'm going to say that again. Asiyenyenyekea atanyenyekezwa na universe,
Na dunia na ulimwengu.
na ulimwengu. Yes, Mungu ni mkuu, ametuumba kwa sura na mfano wake, tunamtegemea. Kwa hiyo mwanadamu yeyote aliye dunia hii, tumeshapewa mwili wa mauti, tumepewa muda na mipaka na kila kitu katika maisha ya hapa. Kujikweza, umekataa kunyenyekea, utanyenyekezwa. Lakini mnyenyekevu anafurahia mwisho wa siku zake. Ndugu zangu, bora mateso ujanani kuliko majanga uzeeni. Teseka ukiwa bado na nguvu. Ukiishiwa nguvu katika mwili, ukitulia, unaangalia uzao wako, watoto wako stable. Watoto wa mnyenyekevu ni stability kwa mzazi wao katika siku zake za mwisho. Leo tunazaa watoto wa kiburi kwa sababu watoto wanachojua ni shule tu na vyeti vyao, wanachojua ni muonekano wao tu, kwa sababu tumewakweza sisi wenyewe wazazi. Ndugu, wazazi wetu zamani walifurahia kwa sababu walivyotulea hawakutukweza. Tulikuwa watoto kwa wazazi wote wa dunia, sio kwao tu. Walitulea kana kwamba inabidi tuwezeshwe kuishi wasipokuwepo wao, na tunaweza. Lakini wewe mtoto wako anaweza kaishi usipokuwepo, unampigiaje hesabu? Hatapigwa mawe kwa sababu atadaiwa, hatapigwa mawe kwa sababu atafumaniwa, hatarogwa kwa sababu ya uuni wake. Unavyowalea watoto unalea wani kiburi tu, unafikiri unawalea wafalme. Ndugu, mfalme amezaliwa, mwana wa Daudi alikuwa anajua yeye ndio atachukua ufalme. Kumbe Sulemani ndio aliandaliwa, na Sulemani alizaliwa kwa mwanamke kama wa nje, Bathsheba, lakini Mungu alipanga yule mfalme amezaliwa. Tuliishaifundisha, hatutarudi nyuma. Mfalme wa kweli ni yule ambaye ni mfano utakaodumu, mfano utakaoigwa na uzao utakaoendelezwa. Ili uendelezwe inabidi uwe stahiki, sio urithi tu wa ghafla, inabidi ustahili kuendeleza. Tulee watoto ipasavyo. Mtoto anasema nampeleka mwanangu kwenye shule wanaotoza ada kubwa ili mwanangu inabidi asome shule international. International hapa Tanzania tu, ndugu zangu, tunaambizana kweli. Huko Nairobi hapo nasema international. Pale pale eti kwa sababu wanafundisha lugha ya Kiingereza. Ndio international.
Tufunge tu
Tufunge tu ukurasa, Dokta.
Wenye shule za international mtusamee, wenye shule za international mmeweka tu ni biashara ili uwe international, lakini kwa sababu mtu anaongea Kiingereza ndio kwa international.
Yes. Yes.
Kiingereza ni interconnection, lakini lugha za biashara it's okay. English medium hilo inaeleweka, lakini anasema international, si ushasikia jina hilo?
Sana.
Sasa international utakwenda kule, wanaosoma pale ni Watanzania watupu. International iko wapi? Wabongo watupu, mwalimu mbongo.
Swali la kujiuliza.
Sasa wanasema ni international. Alafu mwalimu ametokea hapa Kenya, ametokea hapa Uganda, anakuja hapa sijui anatokea Rwanda, Congo, Zaire, analetwa hapa anasema international.
Na Rwanda hapo. International.
Ndugu zangu, mwalimu sio mwanafunzi. Unasema international, wanafunzi wale wakiwa wamejumuika, wazungu wako pale, Waafrika wako pale, yani wamejumuika, ndio unaweza ukasema ni international. Na hakikisha wao wazungu hawajachukua uraia wa hapa. Anaweza kuwa na ngozi wa kizungu lakini ameshakuwa raia wa hapa. Anaweza kuwa Mwarabu, amezaliwa hapa, ana uraia wa hapa. Sio international kwa sababu ya ngozi, bali kwa sababu ya uraia tofauti. Tuachane na hiyo, tunafunga ukurasa kwa kusema ndugu, vumilia pale ambapo unaweka mbegu na unamwagilia. Usiwe unavumilia gugu. Eti navumilia sana, unaweka nini? Kama unaona sio ardhi, basi usivumilie hapo. Mwenye masikio na asikie, na mwenye macho na angalie, mwenye roho naye aone. Tuwapenda daima. Ee Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Amani yako idumu, ushirikiano, umoja na mafanikio kamilifu, na wawezeshe viongozi kwa hekima kuweza kutuvusha katika challenge zote kwa neema na msaada wako, kwani pasipo wewe hatuwezi. Bwana, bariki East Africa Community, Africa na ulimwengu wote. Baraka za Bwana zijae Clouds Media Family, na Bwana Mungu abariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki zaidi ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. Thanks for your time. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Sidhani kama Evans tuna la ziada hapa. Leo Dokta umenichoma sindano moja ya hatari sana, na mimi naendelea kukuombea.
Amen.
You are my brother, you are my friend, and I respect and you know that.
Amen. Amen. No doubt.
So I pray kwa ajili ya Chomoza, sisi sote Mungu atuendelee kutupa uhai zaidi ili tukazidi kuwafundisha wengine kile ambacho tunapata kutoka kwako. Ndugu zetu Waislamu, wa Sabato, wa Roman, wa Pentekoste, wa Budha, hizi hekima na falsafa ziweze kuendelea kuishi mioyoni mwetu.
Amen.
Baada ya kusema haya, asante kwa kuitazama Chomoza ya Clouds TV, asante Evans, asante Ezra Kaaya, asante Arnold. Mungu akubariki sana. Usiache kuitazama hii sehemu kupitia kwenye YouTube yetu Chomoza TV. Lakini pia kwa wewe ambaye ni diaspora, endelea kutuma email yako. Lakini asante. Mungu akitupa nafasi na kibali kutoka kwa Dr. Elie, basi itakuwa ni wakati mzuri sana huko mbeleni kujifunza zaidi kwa ukubwa na kwa mapana yake. Baada ya kusema hayo, Jumapili njema na bye bye.